Tulivyo. Watu wengi huwa wanafikiri uzima wa milele, kufanyika mwana wa Mungu na kukaliwa na Roho wa Mungu ni kama vitu vitatu au vinne tofauti pengine. It's one thing at the same time. Hallelujah. Ninaangalia hata kuna clip moja jana nimetuma kwenye group la wale wanaopenda Kiingereza. Actually nimetuma na group la wote la GFG Tanzania. Mtu alikuwa anaelezea habari za kufanyika actually kwamba wokovu ni kwa imani, sio kwa jitihada za mwanadamu. Lakini huwa wengi wanapata shida wakifika eneo la kutaja eternal life, uzima wa milele. Wakisema uzima wa milele, they always take to the future. Like kama vile uzima wa milele bado hatujapata. Like utakuwa wapi siku za uzima wa milele utaingia kwenye uzima wa milele, tutaingia uzimani. Hata tunasema Kiswahili, tutaingia uzimani siku hiyo. Let me tell you something. Uzima wa milele sio future. Uzima wa milele ni uhalisia wa sasa ndani yako unaodumu milele. Haleluya. Na Yohana aliandika vizuri sana kwenye waraka kwanza Yohana 5:13. Anasema hivi, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kwamba mna uzima wa milele. Sio mtakuwa na uzima wa milele. No, mna uzima wa milele. Condition ni ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa yeyote anayeamini, instantly at the point of believing he received eternal life. Na lugha rahisi, what something that is eternal has to be divine or godly, au cha kimungu. Kitu kikuwa cha milele maana yake hiki kilichotengenezwa sio mazingira ya binadamu au mazingira yanayoshikika, lakini ni kitu cha kimungu. Kwa uzima wa milele ni Roho wa Mungu kwa ndani yako. Actually, na kwa sababu na Roho wa Mungu ndani yako umefanyika mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Na maana Paulo alipoandikia kanisa la Rumi anaeleza vizuri ya kwamba hata roho zetu zinashuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukamuita Mungu Baba. Ametumia neno pale la Kiebrania Abba Father. Haleluya. Kwa Mungu ni baba yetu kwa sababu ametupa DNA yake au roho wake, na huyo roho ndiye anayetenda ndani yetu. We are not empty boxes. We are the dwelling place of the Most High God. Hallelujah. So we are the very exalted place. Mahali pa juu sana. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na usultani na kila jina litajwalo. Kwa lugha rahisi, we are the authoritative position that has never happened. God is in you. Hallelujah. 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 Utendaji wote wa Mungu unakaa ndani ya watoto wake. Kwa sababu watoto wa Mungu ndio mahali ambapo Mungu anatenda kazi hapa duniani. Sema ninaye Baba ndani yangu. Ninao uzima wa milele. Uzima wa milele ninao sasa hivi. Sio baadaye. Sasa hivi ninao uzima wa milele. Mwambie mwenzako wewe unao. Uzima wa milele ni haki yako. Ulipoamini ndio ulipokea pale. Haleluya. Kwa hiyo nimeona watu wengi hata wanaofundisha haki kwa imani wakitaja uzima wa milele wanapeleka kule. The eternal life is not a hope. No, it's not a hope. It's a reality. Uzima wa milele sio tumaini letu. No. Haleluya. Haleluya. Kuna jambo nalo tumaini lakini sio uzima wa milele. Uzima wa milele ndio unaoleta hilo jambo. Kugeuzwa, kuharibika, kuvaa kutokuharibika au kupewa miili mpya. It is because tayari unao uzima wa milele. Huko kuharibika kunavaa nini? Kutokuharibika. Alafu inakuwa the end of our redemption. Bwana asifiwe. Umeelewa hapo eh? Kwa hiyo usiungeunge tena usema uzima, oh, siku ile utaingia actually equation yetu sio kuingia mbinguni baadaye. Sasa sisi tumezaliwa raia wa mbinguni tayari. Sisi ni wenyeji wa nyumbani mwake Baba. Haleluya. Hivi kama Mungu anakaa ndani yako unatafuta mazingira ya kukaa naye baadaye. Ndio maana mtu mmoja aliulizwa, siku Yesu akija utakuwa wapi? Akajibu nitakuwa ndani yake au vipi? Naonaje hiyo? Kwa sababu tumeunganishwa, si ndio eh? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja, na hii ndio ndoa ya milele. Haina mstari unaosema hadi kifo kitakapowatenganisha. Paulo amesema sio mauti Sio uzima, sio mambo yaliyopo wala yajayo, sio yaliyoko chini wala yaliyoko juu, sio hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Na huo upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu ndio uliotupa uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali kinyume chake awe na uzima wa milele. Hallelujah. So believing is a powerful thing. Kumwamini Yesu ni kupokea jambo bora kuliko yote duniani. Are you glad about that? Unaweza kumtukuza Baba kusema asante, thank you Lord Jesus. Yesu prekalamana. Asante Baba kwa sababu ya upendo wako.